Nimalize kwa kusema Chadema jimbo la Mbeya inawapenda na iko imara kuliko wakati mwingine wowote. Chadema inayoongozwa na chini ya mwenyekiti John D Mwambigija na katibu wake Watondoa Mbwete imekaa imara sana, na tunazidi kuendelea kuelekea uchaguzi mkuu. Tunaeneza chama na tunahakikisha chama kitachukua ushindi mkubwa kuliko miaka mingine yoyote ile, kwa kuunganisha mabaraza ya namna zote, kuunganisha vijana ambao wamejiandikisha katika zoezi la daftari la wapiga kura hili jipya la sasa hivi, ambao walikuwa hawajafika miaka 18 lakini sasa wameingia miaka 18. Kwa hivi tunajitahidi kuunganisha wapiga kura wa namna zote, na nimefurahi kwa sababu kama afisa habari na kama chama tumeona kwamba katika misiba mbalimbali tuna mikusanyiko mizuri, katika shughuli mbalimbali za sherehe na mambo mengine tunaungana kwa pamoja. Mbali na janga la corona linaloendelea hivi sasa na msiba mzito unaoendelea katika taifa letu, tumejitahidi sana kujikinga na kujilinda. Kama unavyoona tunavaa barakoa muda wote, japo barakoa yangu kidogo ni ya kichama kidogo imekaa sawa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhimiza na kueneza chama popote pale inavyowezekana, kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tunawapenda na tunawatakia maandalizi mema ya uchaguzi mkuu, kwa sababu tumebakiza miezi mitatu tu sasa, sio muda mrefu, tuna miezi mitatu tu ambayo tujipange kadri iwezekanavyo. Hasa mimi kama mkurugenzi wa kitengo cha TEHAMA najitahidi kadri niwezavyo, kwa sababu ndo taaluma niliyobobea, alafu ndio kazi kubwa niliyoifanya kote ninakokwenda. Nimezunguka sehemu nyingi sana, nimezunguka PSPF, Public Service Pension Fund, nimefanya kazi pale. Pia nimezunguka sana katika ofisi za jiji, nimefanya project pale si chini ya miezi 6. Pia sehemu mbalimbali ikiwepo NIDA, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nimefanya kazi. Kwa hiyo masuala ya TEHAMA ni mtu imara kabisa. Kwa hiyo naomba tuendelee kuaminiana na tuendelee kufanya kazi hii mpaka muda utakapofika wa uchaguzi, tutakuwa tayari tushajikusanyia kazi na kula za kutosha za mbunge, udiwani, yani kadri inavyowezekana. Kwa hiyo nawasihi sana na nawaomba sana wanachama wote wa Chadema tujitahidi kuwa wamoja katika mabaraza yote. Nawapenda sana na tunawatakia siku njema. Chadema jimbo la Mbeya inawaomba wanachama wote wa Chadema kuwa wamoja katika kipindi hiki na bila kutengana, kwa sababu tumekataa tayari sasa kugombana, kufanya nini, tumekataza. Tunajitahidi sasa, tunaomba chama kiendelee kuwa pamoja na sio kugombana, kwa sababu tunakoelekea sasa isifike hatua tukashindwa kuheshimiana, kwa sababu wote ni viongozi kutokea ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mtaa, wote ni viongozi. Kwa hiyo tuende na chama vizuri, tuache uongo, tuache maneno, tuache kupotosha umma taarifa zisizo za kweli. Kwa mfano leo tunampokea mwanachama kutokea chama cha CCM au tunampokea sehemu yoyote ile, tumpokee na isitokee unampokea mtu unachukua ile kadi inageuzwa, unakuwa wewe ndo umepokea, wanaanza kuchafua. Hilo tutalivumilia tena na tutahakikisha mtu anayefanya vitendo namna hiyo tunamchukulia hatua kama chama, kwa sababu mwisho wa siku tutaulizwa mmefanya nini na huyu mtu anachafua watu, anaharibu. Na tujitahidi sana tutoke nje sasa, tusijibane tu kwenye WhatsApp muda wote. Nadhani mmeona binafsi sikuwepo kwenye WhatsApp kwa muda mrefu kidogo, nimekaa kama wiki 2 ngapi. Watu wamenipigia simu kwamba mbona kimya nini? Nikamwambia hapana, tuko mitaani tunafanya kazi na tunafanya mambo mengi sana. Pia tujitahidi sana kumuombea ndugu yetu Mdude Nyagali ambaye kwa sasa yupo ndani, na kwa bahati nzuri au mbaya, naambia tarehe 27 na taarifa ninazotumiwa hapa, naambia tarehe 27 ndio siku ambayo Mdude anarejeshwa mahakamani. Kwa hiyo tujitahidi kuja kwa wingi na kuhimizana kwa wingi tukajae pale mahakamani. Kwa hivi nawapenda sana na Chadema na chama kinawapenda sana na kinawatakia siku njema na majukumu mema ya kujenga chama kuelekea uchaguzi mkuu. Asante sana.